Alikuwepo muasi mmoja ambaye yeye alikuwa anataka kujifananisha na Mungu. Mungu akamtupa duniani akamlaani, na huyo muasi bado alikuwa na kisirani ndani yake, bado alikuwa na hasira ndani yake, bado alikuwa na maumivu ndani yake. Kwa hiyo hakupenda kile kitendo cha Mungu kumweka mwanadamu kwenye bustani ile ya Edeni, ya Mungu kumweka mwanadamu ili aimiliki dunia na vitu vyake. Oh, kwa hiyo kikao kinamuuma hicho kitu, akaamua kutengeneza mpango wa kwenda kumharibia mwanadamu, wa kwenda kumtoa na mwanadamu kwenye ile nafasi aliyokuwa amepewa na Mungu. Oh, maandiko yanatuambia siku moja akaenda na kuwadanganya wale wanadamu, akawaambia Mungu amesema hivi, kumbe alivyowaambia ni uongo, wala Mungu alikuwa hajawaambia waseme wafanye hivyo. Akawa amewadanganya, akawa amewadanganya. Na maandiko yanatuambia kuanzia siku hiyo uso wa Mungu ukaenda mbali na mwanadamu, maana mwanadamu alimuasi Mungu, maana mwanadamu alienda kinyume na maagizo ya Mungu. Na maandiko yanatuambia kwamba uasi ni dhambi, na Mungu hakai mahali penye dhambi. Kwa hiyo baada ya hiyo dhambi kuingia, uso wa Mungu ukaenda mbali na mwanadamu, uso wa Mungu ukakaa mbali na mwanadamu. Mwanadamu akabaki anakaa duniani, lakini anakaa kipwekepweke, anakaa duniani lakini anakaa maisha ya ovyo ovyo, anakaa duniani lakini anaishi maisha yasiyoeleweka. Oh, lakini siku moja, oh, isiyojulikana, Mungu alikaa mbinguni. Mungu akasema hii haiwezekani, hii haiwezekani kabisa. Huyu mwanadamu nimemuumba kwa gharama kubwa, huyu mwanadamu nimemuumba kwa matirio mengi sana, alafu amenipoteza, lakini mimi bado ninamhitaji, lakini mimi bado ninamtaka. Oh, Mungu akaanza kutengeneza mpango mpya wa kumrejesha mwanadamu kwenye nafasi yake. Akasema haiwezekani, haiwezekani, lazima nitamrejesha kwenye nafasi yake. Oh, ndipo akaamua mtume mwanaume mmoja, akaamua alitume jembe moja la kazi, akaamua itume mashine moja ya kazi, akaiambia ninataka uende duniani, uende ukawakomboe tena wanadamu, uende ukawarejeshe tena wanadamu. Oh, mwanaume huyo si mwingine tena, anaitwa Yesu Kristo, anaitwa Yesu Kristo, anaitwa Yesu Kristo, anaitwa Yesu Kristo. Nisikilize mtu wa Shanwe, hilo ni jembe ambalo hata kuzimu wanalifahamu, yani kiasi kwamba likitajwa kuzimu yote inakusanyika, inaanza kutetemeka. Maandiko yanasema hiyo njemba ikitajwa hata wafu huwa wanaisikia sauti yake. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Nyinyi mmekombolewa kwa damu ya mwana kondoo, damu isiyo na ila, damu isiyo na waa, yani ya Kristo. Oh, nisikilize nikwambie wewe mtu wa Shanwe, sisi hatujakombolewa kwa fedha, sisi hatujakombolewa kwa dhahabu, maana hivyo ni vitu vinavyoharibika. Fedha zipo lakini huwa zinaisha. Oh, dhahabu ipo lakini huwa inaisha. Lakini sisi tumekombolewa kwa damu ya mwanaume mmoja, tumekombolewa kwa damu ya Kristo Yesu. Ndiyo damu iliyolipa gharama ya maisha yetu, ndiyo damu iliyotukomboa, na hiyo damu ilimwagika pale msalabani. Jambo la pili, Yesu ndiye aliyelipa gharama ya dhambi zetu, aliyelipa gharama ya dhambi zetu zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize, ni Yesu pekee aliyekubali kufa msalabani, ni Yesu pekee aliyekubali kulipa gharama ya maisha yake ili dhambi yangu mimi na wewe iweze kusamehewa, ili dhambi zetu mimi na wewe ziweze kusamehewa, ziweze kufutwa kabisa, ziweze kukombolewa kabisa. Ndio maana maandiko yananiambia hivi, katika yeye huyo na kwa damu yake tunao ukombozi wetu na masamaha ya dhambi katika neema yake. Oh, msamaha wa dhambi uko ndani ya Yesu. Yesu Kristo ndiye aliyetuletea sisi msamaha. Haijalishi umemtegemea waganga miaka mingapi, hayo yote Yesu ameyafia msalabani. Hayo yote Yesu ameyafuta msalabani. Yeye anachokitaka ni wewe useme ndio Bwana, nimeiamini neema yako, nimeamini kwamba dhambi zangu zote zilisafishwa pale msalabani. Ukimwambia tu hivyo, yeye anakuondolea dhambi zako zote. Hakuna mwanadamu atafuta dhambi zako, hakuna mtu yote atakayefuta dhambi zako. Dhambi zako zinafutika tu pale unapomuita huyo Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Baada ya muda mchache utakwenda kuipokea hiyo nuru ili iamulikie maisha yako siku zote za maisha yako. Hata majeshi wakiwa hawapo, hiyo nuru utabaki nayo, hiyo nuru itakuangazia, hiyo nuru itakumulikia siku zote za maisha yako.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu mshangilie Yesu, mshangilie Yesu. Mshangilie huyu Yesu, mshangilie huyu Yesu. Mshangilie huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jambo la ngapi? Nimesema mambo mangapi? Jambo la nne. Jambo la nne. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jambo la nne huyo Yesu alilotuletea, alituletea uzima wa milele. Mwambie mwenzako uzima wa milele.
Uzima.
Mwambie mwenzako uzima wa milele.
Uzima.
Nisikilize, baada ya mwanadamu kutenda dhambi, ilitokea mauti ndani yake, ilitokea mauti ndani yake, mauti ya ndani kwa ndani. Yaani mwanadamu alikuwa anatembea nje, lakini ni maiti inayotembea. Alikuwa anatembea nje, lakini ni marehemu anayotembea. Lakini huyo mwanaume alipokufa msalabani, alipokufa msalabani, akaleta uzima wa milele, akauleta huo uzima wa milele.
Ndio. Ndio.
Na ndio maana maandiko yananiambia, kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Uzima wa milele uko ndani ya Yesu. Uzima wa milele alikuja nao Yesu Kristo. Unapomwamini yeye, huo uzima wa milele unakaa ndani yake. Oh, lakini maandiko yanazidi kuniambia hivi, mwivi aji ila aibe, kuharibu na kubomoa. Ila Yesu anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Oh, uzima wa milele upo ndani ya Yesu Kristo. Uzima wa milele uko ndani yake Yesu. Uzima wa milele unapatikana ndani ya mwanaume mmoja, na huyo mwanaume anaitwa Yesu. Unapokuwa ndani yake yeye, yani unakuwa na uzima, unakuwa na uhakika wa maisha yako ya sasa hivi na maisha ya baadaye. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako unao uzima wa milele. Nisikilize mtu wa Shanwe, shetani tabia yake huwa ni moja. Maandiko yanasema mwivi aji ila aibe, kuharibu na kubomoa. Shetani ile ni kuharibu, shetani yeye huwa ni kuiba, shetani yeye huwa ni kubomoa. Na ndio maana unaweza ukamtumikia miaka 100, na ndio maana unaweza ukamtumikia miaka 50, lakini mwisho wake akakuua, mwisho wake akakuharibu, mwisho wake akakubomoa. Lakini mwanaume Yesu alikuja ili uwe na uzima wa milele, kisha uwe nao tele. Pigia Yesu makofi wewe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wangapi wananielewa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio misumari ya mwisho mwisho hivyo. Yaani ndio nyundo ya mwisho inagongea ta ta ta. Taka huo uzima wa milele ni kufanya maamuzi ya kuja kwake. Uzima wa milele haupatikani mahali popote, unapatikana ndani ya Yesu, unapatikana ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jambo la ngapi? Jambo la tano.
Aha.
Jambo la tano Yesu alilolifanya, Yesu alikuja kuyafufua maisha yetu.
Ndio. Kabisa.
Mwambie mwenzako, Yesu alikuja kuyafufua maisha yetu.
Yesu alikuja kuyafufua.
Yesu alikuja kufufua maisha yetu.
Yesu alikuja kuyafufua.
Nisikilize, Yesu moja jambo alilokuja kulifanya, alikuja kwa ajili ya kuyafufua maisha yetu. Amechukua vya kwako akavizika, amechukua vya kwako akaviweka kaburini, amechukua vya kwako akaviweka chini. Lakini huyo mwanaume akawaambia wanafunzi wake, oh, mimi ndimi huo ufufuo, oh, na uzima. Aniaminie mimi hata ajapokufa atakuwa anaishi. Ndani ya huyo mwanaume upo ufufuo na uzima. Ndani ya huyo mwanaume upo ufufuo, ipo nguvu ya ufufuo, ipo nguvu ya ufufuo, ipo nguvu ya ufufuo. Ana uwezo wa kufufua vyote vilivyokufa kwenye maisha yako. Ana uwezo wa kuvifufua vyote vilivyokufa kwenye maisha yako. Haijalishi ni nini kimekufa kwenye maisha yako. Yupo mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo, ana uwezo wa kukirudishia uhai, ana uwezo wa kukifufua tena, kwa sababu yeye ndani yake upo ufufuo na uzima, upo ufufuo, anafufua vyote vilivyokufa. Oh, nisikilize, hujanielewa vizuri, hujanielewa vizuri. Nisikilize, yeye anao nguvu ya ufufuo. Alisulubiwa akafa, lakini siku ya tatu akiwa kaburini amezikwa, kaburi likashindwa kuhimili mikiki mikiki yake, kaburi likashindwa kabisa. Oh, kaburi likasema hapana, huyu mwamba hapana, huyu mwamba hapana, huyu mwamba ashikiki. Tumemeza wengi huko chini, tumemeza wengi huko chini, tumewafunika wengi, lakini huyu aliyefunikwa raundi hii, huyu ni baba lao. Hichi ni chuma sio cha kawaida. Biblia inasema kwamba kaburi likamtema, kaburi likasema hapana, huyu jamaa tumemshindwa. Oh, yeye ni ufufuo na uzima. Huwa anafufua vyote ambavyo vimekufa kwenye maisha yako. Haijalishi ni kipi kimekufa, yeye anakifufua, yeye anakifufua. Oh, Nisikilize nikwambie, wengine ninajua huwa wanakudanganya, wanakuambia kwamba sijui kuna nani, sijui kuna nani atakuja tena kuwakomboa nyie. Nisikilize, ni mwanaume mmoja aliyekufa akafufuka siku ya tatu. Dunia toka imeanza hakuna ambaye amewahi kufa amewekwa kaburini alafu siku ya tatu akafufuka. Sasa wewe endelea, wale wenzako kule huwa wanakuambia kwamba Muha ali sijui alifanyeje fanyeje, Muha huyo huyo, Muha huyo huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mwanaume mmoja anaitwa Yesu, na yeye ndiye atamfufua na huyo Muha, na atawafufua wanadamu wote. Hakuna mtu yeyote atakayekuja kuwafufua, ni Yesu peke yake. Waache kukudanganya danganya, waache kukupiga biti. Mimi nakwambia ukweli, ukitoka hapa nenda kanishtaki, ukitoka hapa nenda kawaambie kwamba kuna dogo pale leo amewasema, kuna dogo pale wale wamewasema, alafu wanifate, alafu wanifate, alafu watakuta nitawachemshia kitu kimoja fulani fulani amazing kinaitwa Bwana Yesu asifiwe sana. Mshangilie Yesu, mshangilie Yesu, mshangilie Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anayo nguvu ya kuvifufua vyote ambavyo vimekufa kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la ngapi tunaenda? Jambo la sita. Jambo la sita. Jambo la sita na la mwisho. Jambo la sita na la mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Au tuendelee mpaka kesho asubuhi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Oh, jambo la sita na jambo la mwisho ambalo ninataka nikwambie, huyu Yesu yeye ndiye njia, kweli, yeye ndiye njia ya kufika kwa Baba. Hakuna ambaye anaijua njia ya kufika kwa Baba isipokuwa Yesu Kristo, isipokuwa Yesu. Akawaambia watu, mimi ndimi hiyo njia, ndimi njia, ndimi njia ya kufika mbinguni, ya kufika mbinguni. Wewe nisikilize, hakuna anayejua njia ya kufika mbinguni, hakuna anayejua njia ya kufika mbinguni. Ni mwanaume mmoja ndiye anayejua njia, ndiye anayejua njia ya kufika kwa Baba mbinguni, na kupitia yeye ndiye atatuongoza tuweze kufika mbinguni. Hakuna mwanadamu anayejua njia, hakuna kanisa linaijua njia, hakuna mtu yoyote anayejua njia. Anayejua njia ni mwanaume mmoja anayeitwa Yesu Kristo. Oh, maana yeye ndiye hiye njia, kweli na uzima. Oh, kila atakayemfuata ataweza kuweza kufika huko mbinguni kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wangapi tuna mpango wa kufika mbinguni? Ni wangapi tunatamani tufike mbinguni? Kuna watu hawatamani, na utaishia hapa hapa duniani na moto wake utauona. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Njia ni moja, unataka kufika mbinguni, njia ni moja, lango ni moja, na hilo lango ni Kristo Yesu. Ni Yesu Kristo ndiye lango, ndiye njia ya kuweza kutufikisha mbinguni. Unapomwamini yeye, unakuwa una uhakika wa kufika mbinguni, unakuwa una uhakika wa kuziona mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize mtu wa Shanwe, usidanganywe na mtu yoyote. Hizi ni nyakati za mwisho kabisa, tuko mwishoni mwishoni kabisa, na Yesu yuko karibu kurudi. Na watu sasa hivi wamekuwa waongo sana, na wanadamu wamekuwa waongo sana. Wasikudanganye chochote, wasikudanganye chochote. Ni kupitia Yesu Kristo ndio tuna uwezo wa kufika mbinguni, ni kupitia Yesu Kristo ndio tuna uwezo wa kurithi ufalme wa Mungu. Asikudanganye mtu yoyote kwamba nitatubu nikifa. Hakuna sala ambayo mchungaji atakuombea ukifa dhambini ili dhambi zako zisamehewe. Haipo hiyo sala. Kama umefundishwa hivyo kanisani, mimi leo ninakwambia haipo, ninakwambia haipo, kwa sababu Biblia inaniambia hivi, kama hivyo kuishi ni mara moja, hivyo baada ya kifo ni hukumu. Hakuna msamaha wa dhambi ukishakufa. Msamaha wa dhambi ni ukiwa hai, msamaha wa dhambi ni ukiwa mzima. Kama uko mbali unaisikia hii sauti, njoo mahali hapa. Na wewe ulioko mahali hapa simama. Yesu ni leo, maamuzi ya kumwamini Yesu ni sasa. Hakuna muda wa kusubiri, hakuna muda wa kusubiri. Leo ngoja nikupe na siri moja. Mambo mengine ambayo hata uwaga sala tunaziombewa huko ambapo mtu anapokuwa ameshakufa, zile ni sala tu za kukusindikiza na kukufariji. Kama umekufa dhambini, moto wa jehanamu unakuhusu. Kama umekufa dhambini, moto wa jehanamu unakuhusu. Hakuna sala ambayo utaombewa ifanye usamehewe dhambi zako. Ukifa dhambini ndiyo imeisha hiyo. Lakini kwa nini ufe dhambini wakati Yesu amekufa kwa ajili yako? Lakini kwa nini ufe dhambini wakati Yesu ameshateseka kwa ajili yako? Na leo uko hai, unayo nafasi ya kumwamini, unayo Yesu, njoo ndani yangu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Punga mkono namna hii kama unanielewa. Punga mkono namna hii kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nisikilize watu wa Shanwe. Nisikilize watu wa Shanwe. Maisha ya duniani yana muda.
Ndio.
Duniani hatuishi miaka yote. Kuna muda unafika tutaondoka. Kuna muda unafika tutaondoka duniani. Kama ambavyo wewe umeona wengi, wengine ni ndugu zako, wengine ni jamaa zako, wengine ni marafiki zako, wengine ni wazazi wako. Wamekwisha kuondoka duniani. Leo tena hawapo, na wewe ndivyo utakavyoondoka hivyo hivyo duniani. Sijui kama umewahi kukaa ukayafikiria maisha yako. Sijui kama umewahi kukaa ukatafakari kwa habari ya maisha yako, ukafikiria kwamba hivi mimi baada ya hapa maisha duniani nitaenda wapi? Baada ya maisha duniani nitakuwa wapi? Sijui kama umewahi kutafakari au unaishiishi tu, huwa unaenda unarudi. Lakini nisikilize nikwambie, kama ambavyo wengine wameondoka duniani, ndivyo na sisi tutaondoka, ndivyo na wewe utaondoka. Lakini kifo kibaya hapa duniani sio kufa kwa kansa, sio kufa kwa ukimwi, sio kufa kwa malaria. Kifo kibaya kimewahi kutokea duniani ni kufa nje ya Yesu Kristo. Hicho ndicho kifo kibaya ambacho mwanadamu, ambacho mtu yeyote akifa ni kifo kibaya, tunaweza tukalia tukaomboleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nisikilize mtu wa Shanwe, usikubali kufa nje ya Yesu.
Amen.
Usikubali kufa nje ya Yesu. Usikubali kuondoka duniani Yesu hayuko moyoni mwako. Yesu sio Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tena nisikilize mtu wa Shanwe, usianze kujiuliza uliza ndani ya moyo wako kwamba oh, nimelisikia neno sawa, lakini nitaokoka kesho kutwa, lakini baada ya hawa vijana kuondoka ndipo nitaokoka. Huyajui sekunde mbili baada ya hapo utakuwa wapi? Hakuna anayejua kesho yake. Kesho yako anaijua Bwana, kesho yako anaifahamu Bwana. Usianze kujipangia kwamba nitaokoka kesho, kwamba nitaamini kesho. Sisi tumekuwa hapa kwa siku 8, tumekuletea neno. Kila siku bado unatafakari, kila siku bado unajifikiria, uweze ukajua kesho utakuwa wapi. Nisikilize, ninamfahamu mzee mmoja mahali fulani, walihubiriwa na alihubiriwa na watu, alivyohubiriwa na watu wakamueleza kabisa. Alipotoka pale akasema ngoja nikajifikirie, ngoja nikaongee na mke wangu na watoto wangu. Lakini wakati anaenda nyumbani kwake, ile anavuka barabara, likapita gari, alafu likapita naye, gari likapita naye, ndio ukawa mwisho wa maisha yake. Wakamzika, wakamzika na wakamsahau. Alafu baada ya muda wale aliokuwa anaenda kuwauliza mke wake na watoto wao wakaokoka. Wewe unaweza ukafikiria yeye anaenda jehanamu kwa sababu ya kuonea huruma watu wengine, alafu wao wanaenda mbinguni. Fanya maamuzi. Haya ni maamuzi kwa ajili ya maisha yako. Haya muhusu mama yako wala baba yako, ni kwa ajili ya maisha yako wewe, ni kwa ajili ya kesho yako wewe, ni kwa ajili ya wewe mwenyewe, wala haimuhusu mtu yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haya sio maamuzi ya kiukoo, haya sio maamuzi ya kikabila, ni maamuzi ya kwako wewe binafsi, ni maamuzi ya kwako wewe binafsi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wengine mko hapa mmefungwa na dini zenu, mmefungwa na madhehebu yenu. Umekuwa ni mtumishi wa dhehebu na dini kuliko kuwa kumwamini Kristo na kumtumikia Kristo. Sikatai dini na madhehebu, hata mimi nina dini na dhehebu, lakini siheshimu dini na madhehebu kama ninavyomheshimu Kristo. Kristo kwanza, halafu kupitia yeye ninafuata sheria na hizo kanuni za madhehebu. Lakini wengine mmefika hatua mnaongozwa na kanuni za madhehebu. Yaani wewe upo kanisani, upo upo tu, upo upo tu, Yesu hayupo moyoni mwako, Yesu sio Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wewe ni wale wakina mama Kamchape, wale wakina mama Kamchape, ibada za Jumapili umo na sokonko zako, lakini Yesu hayuko moyoni mwako, lakini Yesu sio Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nisikilize nikwambie, wewe utakuwa unaenda hivyo hivyo, unataka uonekane na hizo sokonko zako ndefu, unataka uonekane na hilo gauni lako zuri, tena unajipitisha muda ule wa praise, unapita wakiwa wanaimba Yesu ni Bwana, na wewe unataka ukuone na gauni lako. Watakuona na hilo gauni, lakini kama una Yesu imekula kwako, imekula kwako.
Kabisa.
Usikubali kuonekana na gauni lako alafu Yesu sio Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaanza kwa kumwamini Yesu wewe binafsi, kutengeneza maisha yako na Yesu ni mahusiano yako wewe binafsi na Mungu.
Ndio.
Mtu yeyote ambaye ana mahusiano binafsi na Mungu ndio wale unawakuta hata makanisani wapo wanawasumbua baba zetu.
Ndio. Ndio.
Wachungaji wao uzinzi wamo, wao uchawi wamo, wao ushirikina wamo, wamejaa makanisani, lakini kwa sababu Yesu ndani yao hayumo, hofu ya Mungu ndani yao haimo, wao ni wale wasindikizaji wa kanisani, wao ni wale wasindikizaji wa kanisani. Sikiliza nikwambie, inaanza na mahusiano yako binafsi na Yesu, inaanza na mahusiano yako binafsi. Unapoanza kwa kumkaribisha Yesu, Yesu anaachilia hofu yake ndani yako. Hiyo hofu ndio itakusukuma hata ya kwenda kanisani. Hiyo hofu ndio itakusukuma ya kuwa mwamini mwaminifu, ya kuwa muumini mwaminifu, ya kuwa mlokole mwaminifu, sio mlokole mwenye makando kando, sio mlokole mtenda dhambi, sio mlokole ambaye unatuambia wewe ni mlokole alafu baadaye tunakukuta kilabuni unakula vitu. Oh, vitu utavila na vyenyewe vitakula siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nisikilize mtu wa Shanwe, namalizia. Nisikilize, nisikilize, namalizia. Namalizia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usikubali shetani akudanganye. Usikubali dhambi ziyatawale maisha yako. Usikubali uovu yatawale maisha yako. Shetani anachokifanya hizi nyakati za mwisho, anatafuta watu ambao wataenda naye jehanamu. Anatafuta watu ambao wataenda naye jehanamu. Asijaribu kukudanganya na wewe ukasema nimekubali, nimekubali. Asijaribu kukudanganya ukasema nimekubali. Usikubali shetani akudanganye. Tuko nyakati za mwisho kabisa. Tuko mwishoni mwishoni. Kwa hiyo usimkubali shetani na ajenda zake za uongo, maana yeye atakutumikisha miaka 100, atakutumikisha miaka 20, lakini Biblia inasema kazi yake ni kuharibu, kuua na kubomoa. Kazi yake yeye ni kuua vilivyomo ndani yako. Kwa hiyo asikubali akudanganye, usikubali akupige pige mkwara, usikubali akupige pige mkwara. Amua. Naona kama kuokoka ni ujinga. Nisikilize nikwambie, kuokoka sio ushamba na wala sio ujinga. Kuokoka sio upumbavu na wala sio ujinga. Na ndio maana wengine tunakuwa tunahubiri hapa Injili, wao wako pale mpirani, wanajiona kwamba wao wanajua sana, wanajiona kwamba wao watakuja kuwa wachezaji wakubwa sana, wanalisikia neno wanalipuuzia. Nisikilize nikwambie, hata sisi tulikuwa ni wachezaji wazuri wa mpira, tulikuwa tunakiwasha kweli kweli. Mimi nilikuwa nikisimama namba 6 pale katikati, wananiita mido, ninakichafua kweli kweli, ninakichafua kweli kweli. Alafu nyie sasa hivi mnacheza mpira ngoma ni kavu. Sisi enzi zetu tunapiga mpira, unakuwa unasikia usiniulizie, wewe unapiga mpira hapo ni kavu kavu, alafu mwisho wa siku unasikia neno na neno haulifanyii kazi. Nisikilize nikwambie, lakini siku moja tukafanya maamuzi ya maisha yetu, tukasema haya mambo ya kuita mido mido hayatanipeleka popote. Oh, kama sina huyu Yesu haitanifaidia chochote, ninamhitaji huyu Yesu. Nikasema hapana, mambo yote ya mpira ninaweka pembeni, ninamtaka Yesu, ninamtaka Yesu. Na nilipompokea huyu Yesu kwa nafasi ya upendeleo, akanipa niitandike Injili, na ndio maana niko hapa leo na kuramba na wewe kijana Injili, ulisikie neno la Mungu, umwamini Yesu Kristo, umpokee awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Uache kuhangaika, uache kuteseka teseka, uache kuumia umia.
Amen. Ndio. Ndio.
Mabinti wengine ni mabinti wadogo hapa, lakini mmeshajiharibu, mmeshajiharibu kwa sababu unafuatwa na Juma, kwa sababu unafuatwa na Joshua, kwa sababu unafuatwa na Huseni, kwa sababu unafuatwa na Baraka kila siku, unajiona kwamba wewe ndio mrembo wa Shanwe.
Ndio.
Nisikilize, hata bidhaa yenye bei ndogo ndio huwa ina wateja wengi. Kwa hiyo ukijiona hivyo, jua wewe ni bidhaa yenye bei ndogo. Bidhaa yenye gharama haifuatwi na mtu. Bidhaa yenye gharama haifuatwi na mtu. Usianze kujidai mbele za watu kwamba unaona namba ya Huseni, Huseni amenipigia simu. Oh, wewe ni wa bei ndogo, wewe ni wa bei ndogo, na ndio maana wanakusumbua sumbua. Wenye bei kubwa ni wako ndani ya Yesu, na wasumbuliwe sumbuliwe na watu, na wasumbuliwe sumbuliwe na vijana wa ovyo. Hata kujivunia huo ni ujinga.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kukazia tena, huo ni ujinga.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nanisikia mabinti? Nanisikia mabinti mlioko hapa?
Ndio.
Huo ni nini? Huo ni ujinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Thamani yako ni ukiwa ndani ya Yesu.
Ndio.
Usijivunie vunie kufuata na wanaume ukajua wewe ni mzuri.
Kabisa.
Wapo wazuri zaidi yako, halafu wametulia tu na wana Yesu moyoni, na wana Yesu moyoni, na wempokea Yesu. Walichokiona ndani yako wewe wamekaona kaukahaba, na ndio maana wanataka waje wakuchezee halafu wakuache, waje wakuchakaze halafu wakuache. Wewe ni binti mwenye miaka 12, unaonekana mbibi wa miaka 60. Wanataka wakuharibie kesho yako, lakini njoo kwa Yesu akutengeneze upya. Yeye njoo kwa Yesu akutengeneze upya. Haijalishi hata kama umeishi hayo maisha miaka mingapi, lakini yeye huwa Anarejesha vyote vile ambavyo vimekwisha kuliwa, anarejesha ile miaka ambayo imepotezwa, anarejesha ile miaka ambayo imeharibiwa, anarejesha hata ile miaka ambayo imekufa, anarejesha ile miaka ambayo umeipoteza kwenye mambo ya kijinga kijinga. Hata sisi tuliyapitia hayo mambo ya kijinga kijinga, tukapoteza muda mrefu sana, tukapoteza muda mrefu sana, tukapoteza muda mrefu sana. Tuliokoka tukiwa na tubinti, tena ni tubinti tuzuri, lakini mimi nikakambia kabinti, mama tulia, huyu Yesu nimelisikia neno, huyu jamaa atakuwa ni mwamba, we niache, kama unataka tuende wote, nifuate kwa huyu mwamba, nifuate kwa huyu mwamba. Kakaniambia hapana, mimi siendi. Nikamwambia basi tulia, mimi ngoja niende kwa Yesu, ngoja niende kwa Yesu. Hata wewe leo hii kama kuna chochote kinakuzuia, kama kuna kavulana kanakuzuia usije kwa Yesu, kaweke pending leo, kaambie brother, tulia brother, tulia brother, niache niende kwa Yesu, niache niende kwa Yesu. Yesu ataniletea kablaza kengine kazuri, Yesu ataniletea kablaza kengine kazuri, katakacho nitengenezea maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nisikilize mtu wa Shanwe. Nisikilize, sifanye hivi ili nikufurahishe, na kufanya hivi kwa sababu huu ni uhalisia wa maisha, ni uhalisia wa maisha wa vijana wengi, ni uhalisia wa maisha hata ya wamama wengi, ni uhalisia wa maisha yetu ya kila siku. Sisi tunaona hayo ndio ya msingi kwenye maisha yetu, lakini tunasahau kwamba lipo jambo la muhimu, lipo jambo la muhimu. Hatutaki kutengeneza mahusiano yetu na Mungu, tunakalia kukimbizana na mambo ya duniani, mambo ambayo yana mwisho, mambo ambayo yanapoteza muda wetu, mambo ambayo yanaharibu maisha yetu, ndio tunayaona ni ya msingi. Nisikilize nikwambie, jambo la msingi ni kumwamini Yesu Kristo, ni kumpokea Yesu Kristo, kwa sababu yeye unapompokea na kumwamini anakupa kuijua thamani yako, anakupa kuiona thamani yako, kwa sababu kama alitukomboa kwa damu ya thamani, wewe una hakika kwamba wewe ni wa thamani, sio wa kawaida. Wewe ni wa thamani, sio wa kawaida. Thamani yako haioni kwa sababu uko nje yake. Nisikilize nikwambie, mtu wa Shanwe, anayejua thamani ya kisu ni aliyekitengeneza. Kwa hiyo akiulizwa kwamba kwa nini ulitengeneza kisu na watu wao wanakitumia kufanya maovu, atasema kwamba no, mimi hicho kisu nilikitengeneza ili watu watumie kwa matumizi ya nyumbani, watumie kukata nyanya, watumie kukata vitunguu, kwa sababu yeye ndiye anajua matumizi halisi ya kisu. Anayejua umuhimu wako ni Yesu, anayejua uhalisia wako ni Yesu, anayejua umekuja kufanya nini duniani ni Yesu. Hakuna mwanadamu mwingine atakwambia thamani yako. Thamani yako anaijua aliyekukomboa, na aliyekukomboa ni Yesu Kristo. Wewe ni wa thamani tena ni zaidi ya dhahabu. Wewe ni wa thamani tena ni zaidi ya fedha. Ni vile tu hata dhahabu ikiwa mchangani inaweza isionekane vizuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu mchanga umeifunika, lakini haimaanishi kwamba ikitolewa mchangani ikasafishwa vizuri haitaendelea kuwa dhahabu. Ile thamani yake itaonekana upya, itaendelea kuonekana. Na wewe unachokihitaji ni Yesu akutoe mchangani ili uone mng'ao wako, ili uione thamani yako, ili uione thamani ulionayo. Na Yesu yuko mahali hapa leo kukutoa kwenye mchanga, yuko mahali hapa leo kukutoa kwenye matope, yuko mahali hapa leo kukutoa kwenye hayo mambo ya ovyo ovyo, ili uje kwake, ili akufunue, akuonyeshe thamani yako, ili akuonyeshe kwamba wewe ni nani na unapaswa kufanya nini hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja ya maamuzi ya muhimu sana kwenye haya maisha ni kumwamini Kristo, ni kutengeneza maisha yako na Kristo, kwa sababu yeye ndiye aliyelipa gharama ya maisha yako. Na ndio maana anasema kwamba mmekombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, ili mpate kutoka kwenye ile mienendo isiyofaa mlioirithi kutoka kwa babu zenu na baba zenu, bali mmekombolewa kwa damu ya mwana kondoo, damu isiyo na ila, damu isiyo na waa, yaani ya Yesu Kristo. Tumekombolewa kwa damu ya thamani, kwa sababu sisi ni wa thamani, kwa sababu Yesu anatutaka, Yesu anatuhitaji, Yesu anatuhitaji, Yesu anatupenda. Yesu ametuleta duniani kwa ajili ya kusudi maalum, kwa ajili ya kusudi maalum, na anachokitaka ili kutuonyesha hiyo thamani ni tumwamini, ni tumpokee yeye awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Oh, wokovu sio habari mpya, wokovu sio dini mpya, wokovu sio dhehebu jipya, wokovu ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu mwenye thamani, kumtafuta mwanadamu aliyepotea dhambini, kumtafuta mwanadamu aliyekuwa ameasi. Ndio maana ya wokovu. Wasikudanganye kwa habari ya dini mpya, wasikudanganye kwa habari ya dhehebu jipya. Oh, wala hiyo sio maana ya wokovu. Na ndio maana wokovu Anachokitaka useme ndiyo Yesu, ninakuhitaji ndani ya moyo wangu. Yeye anakutamani zaidi ya wewe unavyomtamani. Yeye anakuhitaji zaidi ya wewe unavyomhitaji. Yeye anakuthamini zaidi ya wewe unavyomthamini. Kwa hiyo anachokitaka ni wewe umkaribishe ndani yako. Ndio maana maandiko yananiambia kwa moyo mtu uamini atakupata haki, na kwa kinywa mtu ukiri atakupata wokovu. Anachokitaka ni useme ndiyo Bwana, ninakuhitaji. Ndiyo Bwana, ninakutaka. Ndiyo Bwana, ninakutaka uwe ndani yangu. Na mimi jioni ya leo ninataka niombe na mtu, haijalishi atakuwa ni mmoja, haijalishi atakuwa ni wangapi ambao wanasema ndio ninamhitaji Yesu, ndio ninataka nitengeneze na Yesu, ndio huyu Yesu nilikuwa naye, lakini kuna muda nilimpoteza, ninamtaka tena upya, ninamtaka tena awe kwangu. Maana yeye anasema tubuni mkarejee, tubuni mkarejee, tubuni mkarejee. Anataka wewe urejee kwake. Kwa hiyo haijalishi umefanya nini, anataka wewe urejee, anataka wewe urejee. Ni muda wa kurejea kwa Yesu, ni muda wa kuutazama msalaba. Tumewatazama wanadamu vya kutosha, hawajawa msaada kwetu. Tumetazama vitu vingi vya duniani vya kutosha, havijawa msaada. Hebu tutazame msalaba tena, hebu tuangalie msalaba tena, kwa sababu ndani ya msalaba, kama uko mbali unaisikia hii sauti, sima njoo mahali hapa. Na wewe ulioko